Sasa wewe ulitaka mimi nikusaidieje? Labda
Si kuhusu hii swala la hawa vijana, tunatakiwa tutafute ufumbuzi wenye mashiko, itasaidia kwenye hii jamii.
Bwana Kwembe, unaonekana kabisa unalazimisha undugu, wakati mimi na wewe tumeshamalizana. Sasa unapokuja na hoja ya kutaka msaada na kuwa sikuelewi. Kimsingi mdogo wako alitakiwa amsubiri Macho akiwa tayari ameshaanza kujitegemea. Siku zote nyanya inatakiwa itoke shambani ikiwa imara ili iende kaharibikie sokoni, na hii ili kuweza kuacha heshima ya mkulima, si ndio?
Ndio.
Halafu isitoshe na mimi nilikwambia natafuta usiku na mchana. Kwa sababu gani?
Familia yako hiyo salama.
Sasa sidhani kama mimi nahitajika tena kuendelea kujieleza hapa.
Lakini Madebe,
Hakuna cha lakini Kwembe, wewe unatakiwa uende katika utekelezaji tu.
Sijakuelewa.
Na hivi unavyokwenda kinyume, tunakoelekea sidhani kama tutaelewana. Kwa sababu mimi sikutaka Macho azae katika kipindi hiki, hususan wakati huu mgumu wa mitihani yao. Sasa wewe unavyoendelea kung'ang'ania hoja yako, nitakufungulia jinai.
Usifike huko. Mimi nadhani ngoja tuone itakavyokuwa.
Hebu fanya utekelezaji Kwembe. Na nimekupa siku mbili tu. Jumatatu mtoto anatakiwa arudi shuleni.
Sawa, nimekuelewa.
Mali ya ndimu jua yendo changu kikomo, yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono, imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake.
Habari yako?
Kwema, shikamoo.
Marahaba. Kakako nimemkuta?
Hayupo, labda ungempigia simu.
Nimemtafuta kwenye simu hapatikani, ndio maana nimeamua kuja hapa.
Basi atakuwa kijiweni kwake.
Sawa.
Wabaya wajadhibiwa, hii siri inasumbua, itawafanya wakiwa wakihitaji mama kujua.
Mbona leo unaonekana kama una changamoto? Au futari kakuvuruga?
Hapana, ni mambo yangu tu yananichanganya. Mambo ya kifamilia, si unajua.
Kama futari niambie, maana mimi ndo mshauri wake mkuu. Na kama ushampa kibendi ni chane nikupe pointi za kumpa.
Kama zipi kwa mfano?
Kama kutoa, kwa sababu siamini kama futari anahitaji kuvuja maziwa hasa kwa wakati huu. Hasa kwa mwanaume kama wewe msingi maneno.
Kwani wewe unatoa mimba eh?
Shughuli yako. Sasa hivi ukipishana na wasichana 10, basi ujue sita madaktari wa kutoa mimba au waunganishwa jambo hilo.
Umeongea vizuri. Hiyo shida kweli ninayo. Unanisaidiaje?
Nilijua tu wewe siku tatu mfululizo hapa futari asije. Nikajua tu kutakuwa kuna namna. Sasa subiri nikupe hii namba ya daktari uongee naye. Mbona jambo lako dogo?
Sasa nitumie hiyo namba kwenye simu yangu, kwa sababu mimi simu yangu iko uchaji.
Poa.
Sawa.
Ujue mimi akili yangu haipo sawa kabisa kutokana na kauli ya kaka yako. Kwa hiyo ina maana wewe uondoke mpaka mimba itoke?
Nafikiri ni hivyo. Sidhani kama kuna kinyume chake hapo. Alafu mbona hili jambo ni dogo? Mnalilembea tu.
Swala dogo kutoa mimba?
Ndio.
Sasa kama swala dogo kwa nini tusisaidiane? Halafu mbona unafanya kama unakomoa wakati tumefanya ile swala wote Macho?
Kutoa kunahitaji pesa. Kama ipo mimi namba ninayo, amenipa Zuena.
Bei gani?
Hapo ndo sijui.
Basi nitajie hiyo namba.
Tuongee.
Asante. Vipi, umemaliza majukumu?
Muda sana hapa nakabidhi kwa mwenye zamu, nikajiandaa ili tuonane.
Sawa basi, fanya hivyo.
Haya, asante bwana.
Haya.
Mali ya ndimu, mali ya ndimu, mali ya ndimu.
Chukua, kuna pesa hapa imeingia.
Imejaa lakini?
Sijajua, mimi uliniambia nikachukue. Hayo mengine ukuniambia. Na kama utaka ijayo ungechaji kwako.
Nyumbani umeme uliisha.
Mimi hayanihusu. Shika nikachukue pesa bwana.
Sawa.
Yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye, yote mipango ya Mungu.
Wewe kijana, njoo hapa. Wewe ndio pesa? Unanifahamu mimi? Unanifahamu kama nani?
Kaka yake Macho
Aha. Macho yuko wapi?
yuko ndani.
Kwa hiyo umeamua kumalizia mchuzi ili hata kama ikitokea bakuli ikapasuka inakuwa tayari umeshakomba mchuzi. Sasa Jumatatu Macho anatakiwa aende shuleni ili aende kuwasoma wanaume wa namna yako. Na kupinga haya maelekezo ni unyanyasaji wa kijinsia pia,
Kivipi kaka?
kwa sababu inawezekana kabisa unamharibia masomo Macho huku ukiwa na ndoto za kutaka kuoa mwanamke msomi. Sasa ukijiona wewe ni mdudu wa mazao, unatakiwa uyasubiri mazao sokoni. Unatakiwa uyasubiri wapi?
Sokoni.
Kitendo cha kuharibu mazao yakiwa shambani ni kuharibu na kutukanisha jitihada za mkulima. Sasa haya ni maelekezo. Jumatatu anatakiwa Macho arudi shuleni akiwa salama salimini na mwili wake uwe kama nilivyomwandikisha hapo awali.
Mali ya ndimu jua yendo changu kikomo, haya yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono, imenisumbua.
Vipi, ulifanikiwa kuongea naye?
Alafu wewe umenipa namba ya Katambuga, yule daktari mwenye zahanati kule mtaani kwetu.
Kwani unamfahamu?
Yule rafiki yangu sana, tena sana.
Basi kama ndio hivyo jambo limeisha. Fanya tu rafiki yangu arudi kazini.
Alafu sikia, rafiki yako hana mimba wala nini. Alafu mimi nilishaachana naye zamani sana. Ninachojua mimi sasa hivi kafungiwa ndani na nani? Na Dondola.
We, mbona ndio? Kwa hiyo umepigwa chenga ya mwili huku unajionea. Sasa mbona mwanzo ulikubali?
Kuna mtu alikuwa na hiyo shida. Ndio maana nataka kumsaidia. Shika lako.
Sawa, kama unayosema ni kweli. Leo nitaenda kumtembelea nijionee.
Sawa.
Karibu tuongee bwana Kwembe.
Asante. Kwanza nisamehe bana, sikushughulikia ile swala lako, sababu kile chumba nilichokitegemea kishaingia mtu.
Na mimi nilijua tu. Sasa tunafanyaje hapo? Na mimi unajua mchepuko unataka kukaa kwa haraka. Eh? Na mimi namaliza pesa kumweka guest.
Niache leo na kesho atakuwa kishahamia huyo, sababu wewe unatakiwa upate mazingira ya kujificha kidogo.
Sawa, usiniangushe ndugu yangu.
Limeisha hilo. Sasa nisikize shida yangu.
Ndio.
Ila tukionana itapendeza zaidi nadhani.
Sawa, ni wewe tu.
Haya.
Kwa hiyo Macho atalala leo huko huko au inakuwaje?
Kama watashindwa kutekeleza nilichoagiza, atalala huko huko.
Wewe unawaamini vipi sasa?
Mimi sikuwaamini tangu awali. Wao wakajiaminisha kwangu kwa makusudi. Nikaona sina namna, wacha niwaamini kwa kulazimishwa. Lakini kama kutakuwa na ukiukwaji wowote, Tutaona wapi pa kushtaki.
Mume wangu. Haya lakini, maana wewe nakujua kwa kung'ang'aniaga lako.
Mke wangu, inatakiwa ifike wakati turuhusu mvua kunyesha ili tuone panapovuja. Unajua wasiokujua kwa ukaribu wanatamani wakusome ili wakuhadisie kiundani.
Sawa.
Mwenyewe unaona sifa ya kutuchanganya. Yaani wewe yule dada mpishi umeona hakutoshi ukaamua kuja kwangu. Bado ukaona sikutoshi ukaamua kwenda kwa Futari. Ndio nataka kumfuturu tena eh?
Mimi mbona sikuelewi?
Na huwezi kunielewa wakati bado unabadilisha mabucha. Tena inaonekana Futari kakunogesha mpaka umeamua kumweka ndani. Au ndo mtoto wake Makonde eh?
Mungu wangu. Karibu shoga yangu.
Karibu shoga yangu. Kweli kikulacho kingoni mwako. Wewe na kuhadisia utamwadondola, kumbe mwenzangu unanichola. Ukaona ujiongeze. Sasa hivi mzinga wako, si ndio eh?
Kusalimiana ni jambo zuri sana rafiki yangu.
Bana we, koma uko salimiane na nani? Umesikia mimi na shida ya salamu? Nani kakwambia mimi hapa nimekuja kufuata salamu? Muone kwanza. Kwa umeweka tunda la ubuyu. Ngoja nijiondokee mimi sije nikapata kesi.
Da. Kuna maisha yangu nimepitia matatizo mengi sana.
Baada ya kukosa ndugu na mali zake kwenye ajali aliyoipata na kupoteza pasipoti ya kusafiria, mimi kama mzalendo nimeamua kumweka hapa,
Hata mimi naona na ukamua na nguo kumbadilishia, kumnunulia nyingine, bado haitoshi na huduma nyingine muhimu akawa anazipata.
na simu aliyotumia ni mimi huyo mzalendo.
We
Sasa je, na muda si mrefu atakuwa na sehemu yake ya kukaa.
sasa mimi nisingekuuliza ulitaka kuniambia lini, kwa sababu siku zote hapa tunakuja na kuondoka, wala hujawahi kuniambia. Hebu tuachane na hayo. Ehe, unataka kumpeleka wapi?
Kuna sehemu nataka kumpeleka, ila hapa mimi sipaamini. Kama kuna korogesheni fulani hivi zinaendelea,
Nazo kuzingatia kama simu yake ikiwa haipatikani.
wewe umejuaje?
Mimi lazima nijue, kwa sababu duniani kuna madaktari wa moyo wanaongoza kuteswa na mapenzi kuliko maisha. Na hii inatokana kwamba wapo pia madaktari wa akili ambao wameajiriwa baada ya kuanguka mitihani.
Na tena hao madaktari wa akili watoto zao mashuleni wanaongoza kwa kupata sifuri.
Nyinyi mna vituko mkilewa, ila kiukweli nawapenda sana.
Mbona umeongeza wingi hapo?
Ah, Katambuga. Yamekuwa hayo shemeji yangu.
Kwani kuuliza kuna ubaya?
Hata mimi nawapenda sana mkilewa.
Asante sana kwa kutusaisha. Umesema wewe unaitwa Tilo. Una jina zuri sana ambalo halifanani. Wewe mhudumu, lete.
Naona leo ilikuwa siku nzuri kwako eh?
We acha tu. Yaani ndio maana uzeeni tunakufa na BP kwa mambo haya haya ujanani.
Inaonekana makubwa hayo ya leo.
Si yule shoga yangu Futari, kumbe anatoka na bwana wangu. Mimi nahangaika kumpa siri zangu, kumbe mwenzangu ananing'onga kisogo.
Futari ndo yupi?
Si yule aliyekuwa anatoka na dalali Kwembe mpaka akaja kulala hapa usiku baada ya kufukuzwa.
Aha, yule binti.
Ndio.
Pole rafiki yangu. Ndio maana unaambiwa faragha ni siri. Na uruhusiwi kutoa siri ya mmeo hata kama mmeolewa Matara. Lakini ninyi, labda kwa kuwa mjaolewa.
Najuta. Yaani kamnogesha mpaka akaenda kuwekwa yeye ndani.
Lakini hata wewe bado mzuri tu. Tafuta wa kutulia naye. Na kama hivi unavyojishughulisha, ukimpata mwenye akili, mbona mke kabisa wewe?
Hivyo eh?
Sasa je, penda jiko chunga kauli, mheshimu mwanaume unayemtarajia. Ziba masikio kwa watu wa pembeni, mengine mwachie Mungu. Utafaulu kweupe.
Sasa fanya basi kama nilivyokuelekeza.
Sawa basi, mimi ninapotoka ATM hivi naomba nichukue bodaboda. Maana yake kudi na hela hivi afu vichochoro hivi naweza kanigharimu bro.
Sawa, kwani bodaboda bei gani? Unajua mimi nafanya haya yote kwa ajili yako ili nao lipite. Kwa sababu jamaa akasema kabla hajaenda kazini atapitia hapa kwanza. Ila kama huko ninakokwenda atapata ufumbuzi mwingine, basi hicho kiasi tutakitumia kwa mambo mengine muhimu.
Mama, mali ya ndimu jua yendo changu kikomo, yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono, imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibiwa, hii siri inasumbua,